Kwa Yesu, Dar es Salaam irudi kwa Yesu, Tanzania irudi kwa Yesu na dunia kwa ujumla. Mimi wakati nimefika hapa, huduma kwa kweli ni ya tofauti. Mimi kama mimi nimetembea maeneo mengi, nimehudumu maeneo mengi, lakini nilikuwa nikimtafuta Mungu wa kweli. Wakati nikiwa namtafuta Mungu wa kweli, nilikaa magotini, nikazungumza na Mungu, nikamwambia Mungu, nataka ninaofanana nao, kwa sababu nimeshazunguka sijaona ninaofanana nao. Mungu akaniambia, mwanangu, tulia. Kwa bahati nzuri, Mungu ni Mungu tu siku zote, wala habadiliki na wala hana msaidizi. Akanileta kwa ninaofanana naye. Alileta hapa kwa kiongozi wangu, nikakuta kwamba huduma zinazofanyika ndio huduma ambazo na mimi ndio nazipenda. Sababu mimi sipendi huduma za kutembea na viambatanishi, kwa sababu ninatambua kwamba neno la Mungu linaponya na li hai. Kwa sababu kama amesema katika Waebrania 12 kwamba neno la Mungu ni kali kuliko hata upanga ukatao kuwili. Kwa nini wewe utumie viambatanisho ikiwa kwamba neno la Mungu ni kali? Inabidi utumie lile neno ili lifyeke. Na kwa unapotumia neno la Mungu linafyeka. Waliokuwa vichaa, kichaa kinafyekwa kinaondoka. Waliokuwa wenye mioyo mikubwa, moyo unafyekwa unaondoka. Waliochukuliwa vibali vyao, watu wanatumia vitu vya watu katika ulimwengu wa roho vinatumika, lakini unakuta mwenyewe anakuwa maskini, lakini mtu anakuwa tajiri kupitia mwenzie. Hapa Mungu yupo, Mungu yupo kwa ajili ya kurudisha mtu, kumrudisha mtu kile ambacho alimuumba nacho. Binadamu wote Mungu aliwaumba wakiwa matajiri, hakuumba mgonjwa, hakuumba maskini. Mungu aliwaumba wote wako vizuri. Lakini kwa sababu ya uongo wa shetani ndio akaanza kubadilisha watu na kuchukua vya watu, kuchukua vya watu wa Mungu kuwapa watu wengine na kuwatumikisha.
Hata baba yangu sikumzika, wala misiba ya ndugu siwezi kushiriki nao. Nilikuwa na vita madhabahu ya ukoo, madhabahu ya upande wa mama yangu. Nilikuwa nikichangamana nao nakuwa kama chizi, akili haikai vizuri, wala simu yao siwezi kupokea. Hiyo siku nikalala, ikabidi nijitenge nao. Basi alivyoniambia, siku moja akapiga simu, nikaikataa, nikamwambia mimi sina ndugu. Kumbe ameshafika hapa. Alipofika hapo akaambiwa mengi, huyu atarudi. Niliambiwa kuwa mimi nilikuwa napeperushwa. Ndivyo nilivyokuwa. Nilikuwa silali. Siku moja nilihisi kama napaa, kama ndege napita juu ya miti. Siku hiyo ndio siku niliyoenda huko kwenye makanisa ya huko Ubungo. Lakini ahimidiwe Mungu wa mahali hapa, sadaka walioitoa, mimi nikarudi tena kuwa na ndugu, nikaongea nao, mpaka sasa tunaongea nao. Yale matatizo tena kichwani kwangu hayapo, tena kwenye mwili wangu hayapo. Sasa hivi kila mtu ananishangaa, umenenepa. Nilikuwa siwezi kula mimi vizuri, chakula kipo lakini sina hamu ya kula. Siwezi mimi kula, jasho likatoka. Sasa hivi jasho linatoka. Nakuwa na njaa, nakula. Nina amani. Kichwa changu sasa hivi nasikia hata mtu tukiongea namuelewa. Ilifika hatua nikasikia kama kuna mashine zinazounguruma kichwani, lakini hayo yote yameondoka. Namshukuru Mungu. Kuna shamba nililonunua mwaka 2013. Kupita kufika hapa, toka hii wiki iliyopita walipokomboa ardhi, wiki hii iliyopita Jumatano nikaenda. Yule baba nilipofika kwake nikampigia simu, alikuwa mbali, akaniambia nenda kule kule nikukuelekeza watakupokea. Jana nikaenda kule kule, balozi akanikumbuka akasema wewe ni wa siku nyingi. Alioniambia akaniambia usimwamini kila unayemuona, sasa hivi dunia ni mbaya. Aliniambia kesho kutwa Jumatano nirudi nikabidhiwe eneo langu. Hayo nina mambo ya kujidai. Nimerudishiwa kilichopotea ardhi, nimerudishiwa afya yangu, nina amani, nina furaha. Maneno ya mafundisho ya hapa ni mafundisho mazuri, ni watu wanaomtafuta Mungu kwa bidii, hawatumii chochote, ni neno la Mungu na ni wakarimu. Huwezi ukaondoka hapa bila kukaribishwa kula, hata kama ni chai mtaichangia. Ni watu walioitwa, sio wale wanaokuwa kwenye Biblia wanaosema wachungaji wa mshahara. Hapana. Karibuni wote wenye shida, wako Majohe.
Hapa ni karibu, sio mbali. Nami niliponea hapa, na wote mnaonisikia mbarikiwe.
Kwa hii nyumba imekuwa ni ya baraka sana.
Ni ya baraka sana, tena iko mbali kama walivyosema kuwa ni wengi, ni kupaona ni kazi. Niliyemuomba mara ya kwanza alinikatalia, akasema akaguna. Nikamwambia naomba hata kama huwezi kunifikisha nielekeze, mimi Majohe naijua. Akasema utapita pita halafu upite huko. Siku niliyoanza kuja niliingia kanisa sio, lakini roho yangu nikasema mbona moyo wangu haujaridhika, kwani ni nini? Mtumishi akazidi kutafuta, akapiga simu, huyu mtu mbona hajafika? Akatuma mtoto. Mtoto alipokuja kunipokea, kufika hapa moyo wangu nikaona ni amani. Ukiongozwa na moyo, moyo ni dili ya mtu. Ukiona unaenda sehemu moyo wako una amani, ujue unaenda kupokea uponyaji.